Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniyu lil majhuli kwa maana.
شيء قدير. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا. والنازعات غرقا، أقسم بالملائكة. Naapa, Mwenyezi Mungu anaapa kuwaapia malaika allati tanzi'u arwaha al-kuffari naz'an balighan, ambao wanazipopotoa, wanazing'oa, wanazichubua, wanazikwangura. Lolote katika neno la Kiswahili ukilitumia katika hayo, unaweza ukapata imagination vipi inakuwa hali ya watu wabaya wanapotolewa roho na malaika wa mauti. Na Mwenyezi Mungu inatosha kuwa ametumia kiapo. Wao iliyopo hapo ni wao alqasam, lianna hurufi alqasam thalatha, kwa sababu harufu za kiapo ni tatu: alwau walbau watta. Harfu za kiapo ni tatu, ni wao na be na te. Ukisikia wakati mwingine walfajri wanajmi watturi, hapo Mwenyezi Mungu anaapa, wao hapo inafanya kazi ya kiapo. Na wakati mwingine kiapo kinatumika kwa be, wabillahi, au kwa te, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Kwa hivyo wanaziati gharqa, uqsimu bil malaikati, naapa kuwaapia malaika allati tanzi'u arwaha alkufari, ambao wanazing'oa roho za makafiri, naz'an balighan, kwa ung'oaji uliokuwa mkali mno, aqsa alghaya, upeo wa mbali kabisa katika kuadhibiwa mtu wakati anapotolewa roho. Fi shiddati, yani imefikiria mbali mno katika shida, yani ugumu, wal usri, na uzito. Lakini kwa upande wa pili, wanashitati nashta, ay wa uqsimu bil malaikati, Yani naapa tena vile vile kwa malaika allati tanzi'u arwaha almu'minina, wanazitoa taratibu roho za waumini bisuhulatin wa yusrin, kwa ulaini na kwa wepesi. Watasullaha sallan rafiqan, na wanazitoa kwa namna nzuri sana ya upole na urafiki. Qala Ibn Mas'ud, amesema sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna malaka almauti wa a'wanahu, hakika malaika wa mauti na wasaidizi wake. Maana akija haji peke yake kama nilivyosema katika darasa iliyopita nyuma. Yanzi'una ruha alkafir, wanaingoa roho ya kafiri, kama yunza'u as-safudu saykhu alhadid, kama inavyotolewa kutu ya chuma, alkathiru shu, ambayo ina kutu nyingi sana, minasufi almubtali, katika namna ya sufi ambazo zimerowana rowana. Fatakhruju nafsu alkafir, basi hutoka nafsi ya kafiri, kalgharik fil mai, kama yule anayezama ndani ya maji, kifo chake kinakuwa kigumu, basi vile ndivyo kafiri anapotoka roho. Na kwa upande wa pili, wayanzihu ruha almu'min, na wanazitoa malaika hao roho ya waumini birifqin walinin, kwa urafiki, kwa upole na kwa ulaini. Wayakbidhuha kama yanshutu al-iqalu min yadi al-ba'ir. Hii au hizi ndiyo hali mbili ambazo tutaishi nazo, kwani katika darsa yake hapo ni darsa pevu mno, ni somo ambalo litakiwa ligande katika nyoyo na akili za waumini sana. Ni darsa iliyoshikamana na mambo ya mauti, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, akthiru min dhikri hadimi ladhat almaut, fanyeni sana, fanyeni wingi wa kukumbuka kitu chenye kuvunja utamu wa uhai sana sana sana, fanyeni hivyo, kwa sababu katika kujikumbusha jambo hilo watu ndipo watapojijua wapi wanatoka sasa hivi, wako wapi na wapi wanakwenda. Basi mtu huko alikotoka ataanza kuwaza alifanya nini na hivi sasa yumo katika mambo gani anafanya, yana faida na yeye au atamwangamiza, na halafu atakwenda kukaa pahala gani baada ya kumaliza maisha yake kidunia. Ndiyo maana waman arada wa'idhan falmautu yakfihi, na mwenye kutaka waadhi aonywe aonyeke, basi mauti yanamtosha kuwa ni waadhi mkubwa sana, ni waadhi mkubwa mno. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawataka umati wake wafanye wingi wa kujikumbusha jambo hili, na yeye mwenyewe binafsi yake alichukua nafasi ya mwanzo katika kuwakumbusha waumini na kujikumbusha nafsi yake juu ya kadhia hii ya kuondoka mtu duniani. Na kwa kuwa tunaishi katika sura Naziati na mwanzo aya zake zimeanza kwenye kadhia hiyo hiyo ya mauti, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameapa kuwaapia malaika wanaozitoa roho za makafiri kwa vishindo na ghadhabu na mateso, basi tukawa katika darsa iliyopita tunajikumbusha habari hii ili tuweze kupata mazingatio kuhusu tokeo lilotokezea duniani wakati wa kifo cha yule aliyokuwa akijiita Malikul Mulk, mfalme wa wafalme. Na huyu kwa hakika anakuwa hawi peke yake duniani, wako mfano wake namna nyingi. Yeye alikuwa anajiita mfalme wa wafalme, yani Shah in Shah, maana yake ni mfalme wa wafalme, Malik al-Mulk. Mtume kakataza mtu asijekajiita mfalme wa wafalme, hicho ni cheo kingine, hicho cheo cha muumbaji hicho. Kwa yote aliyokuwa nayo Na utukufu waliokuwa nao, tumeona kwamba malakul mauti ameingia katika mustashfa al-Maadi na akaichukua roho ya huyo aliyokuwa akijiita Malikul Mulk. Arsala Allahu, arsala al-maliku al-malaka, mfalme kampeleka malaika. Faqabadha ruha al-malik, akaichukua roho ya yule aliyokuwa akijiita mfalme wa wafalme. Famani al-malik, basi sasa utaweza kujua nani mfalme. Arsala al-maliku, amepeleka mfalme wa kweli. Nani kampeleka? Almalaka, kampeleka malaika wa mauti. Faqabadha ruha almalik, malaika huyo akaichukua akitaka asitake roho ya yule aliyokuwa akijiita mfalme. Sasa je, famani almaliku, hapa itakudhihirikia waziwazi mfalme ni nani. Tulikuwa na masuala kama mawili matatu hivi katika darasa iliyopita. Nini walisema malaika kumwambia Shah wakati wanamtoa roho? Tukaona malaika mmoja anamwambia, nimetembea mashariki ya ulimwengu na magharibi yake nikutafutie angalau riziki, lakini sikuipata. Sasa milango ya riziki imefungwa kwako. Na mwingine anasema kwamba mimi wadhifa wangu ni maji, na nimetembea mashariki ya ulimwengu na magharibi yake nikutafutie angalau funda la maji, sasa hivi halipo tena. Hata kama utapewa kwa nguvu, basi hayapiti, pameshafunga kooni, yatachuruzika mdomoni, yaende chake chini. Mwingine anamwambia kwamba mimi ni wadhifa wangu ni pumzi, nimekutafutia pumzi angalau za kupumua, oxygen uweze kuivuta, hewa safi. Nimetembea mashariki ya ulimwengu na magharibi yake ili uvute pumzi hizo, sasa hazipo tena. Basi tumeona katika darasa iliyopita kwamba malaika wa mauti wakamchukua yule aliyokuwa akijiita mfalme wa wafalme, na baada ya kumfisha akahamishiwa mwili wake kutoka katika mustashfa al-Maadi akapelekwa kwenye kasra Abidin kwenda kuoshwa maiti yake. Na pale kwenye kuoshwa maiti yake malaika wanamwambia nini, na atakuja kuambiwa nini na Mwenyezi Mungu sasa wakati atapolazwa kwenye kaburi, Mwenyezi Mungu atamwambia nini? Na tumeona ya kwamba maiti yake Shah kama alivyokuwa yeye mwenyewe ndivyo ambavyo hakupata hata sunna moja katika sunna ambazo wanatakiwa Waislamu wazipate wakati wa mazishi. Hakupata hata sunna moja. Binafsi ya maiti yake imechukuliwa katika magari ya farasi, kwa kuwa yeye akijiita mfalme wa wafalme, basi wanaona watu kwamba wamzike kwa heshima zote anazostahiki kuzikwa kama ni mfalme. Kwa hivyo maiti inachukuliwa na magari ya farasi. Magari ya farasi yana faida gani kwa mwili ambao hauna pumzi tena, hautweti? Angalau wanapokuwa hai kapanda kwenye magari ya farasi na ufalme wake na hivi na hivi, kuna walinzi wa mwili, walinzi wa kitu gani, anakwenda kwenye fahari zake mtu na hivi na hivi. Au farasi kama tulivyoona Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'ani kazi zao. Moja katika kazi kubwa ya farasi, waladiyati dhabha, na hapa kwa farasi wanakwenda mbio huku wakihema. Falmuriyati qadha, basi na wale ambao wanatoa moto wakati wanapozipiga kwato zao katika mawe au katika majabali, moto unatoka. Falmughirati subha, na naapa kwa wale farasi ambao wanashambulia, kasi zao za kushambulia ni asubuhi na mapema, wanakuwa na nguvu za ajabu. Faatharna bihi naqa, na wale ambao hurusha vumbi jingi wakati wanapoingia katika maidani hiyo ya kivita. Fawasatna bihi jamaa, na wanashambulia wakiingia katikati ya makundi bila kujali hilo la nini. Hizi ndio sifa za farasi zilivyo.
Lakini maiti inapochukuliwa na magari na farasi wako mbele wanaongoza, nini makusudio yake? Anakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu, maana farasi ni katika symbol ya vita kule. Sasa anakwenda kufanya vita na Mwenyezi Mungu. Hivyo ndiyo maiti yake ilivyochukuliwa Sham. Warasulu yakul, mbali ya kuchukuliwa kwa farasi maiti yake, bali utaona katika baadhi ya mazishi baada ya farasi na mamotukari haya yaliyoingia, kwa hakika sunna ya Mtume imeepukwa. Tukubali tusikubali, tunafanya sote, tunazichukua maiti zetu sote katika motukari. Kwa hakika sunna ya Mtume pale imeepukwa, na mazingatio ya lasa ya mauti kwa hakika inaondoka, inakuwa watu wamo kwenye luxury, na wenye kwenda mazikoni bila shaka tunajuana, huchagua ile motukari nzuri gani, namna gani mtu akaye apumzika starehe, ndio ende mazikoni. Na hii yote imesababishwa na kuwekwa makaburi mbali na mji, na makaburi kwa hakika yanatakiwa yawe ndani ya mji, ili kila wakati watu wanayaona, hili la fulani na hili la fulani na hili la fulani, ili wapate kutaabad. Lakini yalipowekwa makaburi mbali na mji, inabidi sasa maiti zichukuliwe ndani ya vyombo vya moto. Na ilivyokuwa hapo ndio mwanzo wa kuondosha yale mawaidha ya mauti. Basi mtu anaweza akashangaa kuona na music kidogo kidogo inaingia wakati wa kwenda na majeneza. Na music inaanza wapi? Inaanza kwenye ile rhythm, pole pole kabisa. Na mwanzo watu watadhani wanamtaja Mwenyezi Mungu, lakini inakwenda kwa namna ya music. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Atafuta mwenye sauti nzuri kabisa ya kutetea. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tena hapo mdundo unakuja kwa wafuasi, kila mmoja na sauti yake pale, inaondoka kabisa kabisa mazingatio ya kwamba mtu kafa. Inaendelea endelea mpaka watu wanapokosa cha kuwekea sawa mdundo, hatimaye lile lile jeneza ndo linalopigwa ili lifatishe mdundo. La khuyula fil Islam, hakuna kwenda na farasi katika Uislamu kwenye mazishi wala mamotukari. Majeneza yote yalikuwa akikaa kwenye mabega ya wanaume. Hivyo ndivyo mwenendo wa kuzika ulivyo. Tukipenda tusipende, ikituudhi hii au ikitufurahisha, kwa hakika sunna ya Mtume imekiukwa katika mambo ya mazishi. Usije ukasema kwamba mbona na yeye vile vile ndio mambo yashaharibika, na mie hivyo hivyo nitachukua maiti wangu hivyo hivyo tena motukari. Ndio mambo yameshaharibika. Na katika habari hii sijui uanzie wapi umalizikie wapi, jinsi mambo yalivyoharibika. Na katika pahala Uislamu ulivyofujwa katika mambo ya mazishi, umefujwa sana Uislamu. Sheitani amefanya kazi ya nguvu, kazi ya ziada, ameharibu kila kitu. La khuyula fil islami tajuru arabata almayit, hakuna magari ya farasi wala ya nini katika Uislamu ya kuburura magari ya maiti. La tuqaddamu aljanazatu dhabitu khiyalin, halitangulizwi jeneza kwa kufungwa na farasi. Innal janazata, kwa hakika jeneza, maqamu tawadhu, ni pahala pa unyenyekevu. Wa maqamu alwa'dhi, na ni pahala pa mawaidha. Wa maqamu alirshadi, na ni pahala pa kuongoka mtu pale. Anaweza mtu akaenda mazikoni na akaacha mambo yake yote alionayo kwa kweli, ikiwa itapatikana ile itibari ya mazikoni, akirejea mtu arejea mwingine kabisa. Wal adha min dhalika, na jambo la kutisha zaidi kuliko yote hayo, anna almuziqi tu'zaf, katika baadhi ya miji Katika baadhi ya mazishi muziki kabisa kabisa inapigwa, wa aswatul hashashin, na sauti za walevi, sauti za wavuta bangi, sauti za walaji unga, tartafi, pale zinapata fursa ya kunyanyuka juu, kufuatisha matarumbeta yale, kufuatisha muziki ule. Mwanzo wake kwamba ni kwamba watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanaona. Sasa matokeo yake ni kwamba sauti za walevi ndizo wanaosoma, wanaojua wanakuwa wanafahamu kwamba pale sasa anafanya makosa. Na ukimpeleza mcha Mungu pale, mtu aliyekuwa alim, ukimtazama mdomo wake haufanyi kitu chochote, lakini gurupu sasa la wasiojua kitu ndio utawasikia mtume mzuri, kwa haki mtume hivi na hivi, msalie mtume, tunampenda mtume, namna kama hiyo, maneno ya kushangaza kabisa. Anaruka tu mjinga mjinga mmoja anakwambia hivi na hivi, hivi na hivi, na wengine wanaitikia, lakini wataalamu wasomi wasikii mambo yale, wanafanya wajinga watupu. Almusiki tu'zaf, na katika baadhi ya miji muziki unapigwa katika hali ya hatari, instrument hasa, ala hasa za muziki. Wa aswatu hashashin tartafia, na sauti za walevi za kuja juu. Alimradi almuziqi tu'zaf wal aswatu ta'lu, na sauti nyingine hata kama si za walevi zapanda juu. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu hali anasema kinagaubaga, kinywa kipana, as-samtu inda thalathin, lazima kipatikane kimya katika nafasi tatu. Waislamu chungeni barabara mambo ya dini. Kauli ya Mtume, as-samtu inda thalathin, lazima kipatikane kimya cha dead silent, kimya kabisa kabisa, labda miguu tu utaisikia, kwa sababu pengine kuna barabara pale au sauti za watu waliokuwa wengi, utasikia kidogo harakati harakati za miguu miguu tu, kimya kabisa. Wakati yanafanyika mambo matatu. La kwanza, inda qiraati alqur'ani, wakati wa kisomo cha Qur'ani pawe na kimya, kama tulivyokaa sisi punde hivi wakati qari anasoma Qur'ani, vile ndio thawabu zinapatikana. La'allakum turhamuna iko pale. Mwenyezi Mungu ndiye asemaye, wa idha quria alqur'anu, na pindi isomwapo Qur'ani, yani maneno yake Mwenyezi Mungu, heshima yake, basi fastami'u lahu, isikilizeni Qur'ani hiyo, wa ansitu, na mnyamaze kimya. Mtu aogope hata kukohoa, huenda akamudhi mwenziwe wakati ule pale. La'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa. Basi pahala pa kwanza inda qiraati alquran, na pahala pa pili wa inda tashyi'i aljanaza, wakati wa kushindikiza jeneza panatakiwa kimya kabisa kabisa, hapafai pale kumdhakiri Mwenyezi Mungu wala kusoma wala chochote. Wa inda zahfi ala al-a'da, na wakati wa kupambana na maadui katika jihadi, Waislamu hawatakiwi mayowe na kuzomea pale. Pale ni pahala pa kimya. Kama mtu atakuwa na dhikiri zake pale wakati ule, basi mwenyewe peke yake kimoyomoyo, huku anaomba Mwenyezi Mungu ushindi kwa Waislamu kimoyomoyo, hapatakiwi zogo. Makafiri waache wapige zogo, lakini Waislamu kimya, mambo yanakwenda. Hatta inna Abdullah ibn Umar, mpaka ikafika wakati sahaba wa Mtume kwa kulielewa tamko hili, kwa kulielewa agizo hili la Mtume, namna alivyokuwa akiliheshimu, Bwana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kana yamshi fi janazatin, alikuwa siku moja akienda katika mazishi pamoja na jeneza. Fasamia rajulan yaqul, basi mara akamsikia mtu anasema bi'ala sautihi, kwa sauti yake iliyoinuka juu. Akamsikia mtu anasema bi'ala sautihi, kwa sauti yake ya nguvu, si kama akasema polepole. Kama mtu atakuwa na dhikiri yake na dua yake, basi pale amtaje Mwenyezi Mungu kimoyomoyo, na kama atanyamaza kimya ni aula zaidi.
Huyu kanyanyua sauti ya nguvu, ndo anaanza makosa sasa. Akasemaje yule bwana? Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ighfirli, nisamehe mimi. Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Je, pana ubaya wowote wa maneno haya mtu kuomba maghfira? Mtume kishataja waziwazi kwamba istighfari ni katika jambo ambalo lina faida zake. Hata Nabii Nuh anaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Alipomsikia ananyanyua sauti yake ya juu kwa kusema Allahumma ighfirli, faqala lahu Ibn Umar, Ibn Umar akamwambia la ghafara Allahu laka, asikusamehe Mwenyezi Mungu wewe. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume wakali mno katika kuchezewa dini ya Mwenyezi Mungu. Hawakuwa wakiruhusu kitu chochote kifanyike mbele yao, kwa sababu wanalikumbuka agizo la Mtume katika Hijjatul Wadai. Mtume alipotoa mawaidha ambayo watu walilizana na nyoyo kusituka, walimuomba wakamwambia kwamba tunaona kama kwamba haya ni mawaidha ya mwisho mwisho ya kuagana, kaannaha mauidhatu muwadda'i fausina ya Rasulullah, basi tuusie. Mtume katika mausia yake alipohusia aliwaambia, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayekuja kuishi miongoni mwenu nikiondoka mimi atakuja kuona ikhtilafu nyingi katika dini. Yale yote ambayo hayakuonekana wakati mimi nipo, mtakuja kuona moja moja na chipoze chipoze, jipya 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 jipya. Masahaba walikuwa hawaelewi kama panainuliwa sauti wakati wa mazishi. Abdullah bin Umar amsikia mtu Allahumma ighfirli, alimwambia la ghafara Allahu laka, Mwenyezi Mungu asikusamehe wewe. Akamwambia inna hadha almaqam, hakika nafasi hii maqamu ibratin, ni nafasi ya mazingatio, walaisa maqamu duain, hapa sipo pahala pa kuomba dua yako kwa sauti kama hiyo, sio pahala pake. Basi wachilia mbali kuinua sauti sasa, maana mwanzo mtu anaanza hivyo kaachiwa, anaanza hivyo kaachiwa, mwingine la ilaha illa kaachiwa, matokeo yake mpaka vinanda vinatiwa katika majeneza, wakati wa kwenda na majeneza, vinanda kabisa, music. Wanabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na kuhusu muziki Mtume anasema idha ittakhadhat ummati almaazif, watakapoanza kuchukua umati wangu ala za muzika, chochote kile ambacho hutumika katika muzika, walqainati, na instrument mbalimbali za kupigia muziki, falyartakibu riha alhamra, hapo tena na wasubiri upepo mwekundu. Hapa upepo mwekundu sio kama kuna upepo unaonekana rangi yake nyekundu, alikusudia Mtume wa Mwenyezi Mungu maradhi yaliyokuwa hajapata kuonekana duniani. Walkhasaf, na wangojee kudidimizwa kwenye ardhi kutokana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zilivyo kuhusu kitu hichi. Walmasakh, na kufutiliwa mbali utu wao wakenda katika unyama. Wa Ibn Umar samia ra'iyan, na huyu huyu Abdullah bin Umar tena, Abdullah bin Umar akamsikia mtu achunga mbuzi aitumia ile kuku. Wale mbuzi wanafahamu wenye kwamba sasa hivi saa ya kwenda kunywa maji, sasa hivi tunaambiwa hivi, wanafahamu. Mwenyezi Mungu hapa ilhamu ya kufahamu kwa lugha ya ugeni, lugha mpya inaitwa nai nai au wengine flute. Sana mara nyingi huitumia hiyo wachunga mbuzi. Abdullah bin Umar akamsikia mtu achunga mbuzi aitumia ile kuku. Wale mbuzi wanafahamu wenye kwamba sasa hivi saa ya kwenda kunywa maji, sasa hivi tunaambiwa hivi, wanafahamu. Mwenyezi Mungu hapa ilhamu ya kufahamu. Bas fawadaa Ibn Umar isba'aihi, Ibn Umar akachomeka vidole vyake fi udhunihi, katika masikio yake. Fasaluhu, masahaba akamuuliza, limadha tadau, kwa nini unaweka isba'aika fi udhunik, kwa nini unaweka vidole vyako katika masikio? Qala, akajibu Ibn Umar, hakadha raaitu Abul Qasim, hivi ndivyo nilivyomuona baba yake Qasim sallallahu alayhi wasallama yasnau, akifanya hivi. Matokeo yake muziki haupigwi katika pumbao mbalimbali la kidunia, Musiki fi mawakibil khashya, katika pahala pa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Fi wa mawakibil mahaba, katika pahala pa kutisha kama mazikoni pale vile vile watu watapiga matarumbeta, wanadhani kwamba wanamzika maiti kwa heshima zote. Matarumbeta, mizinga, balaa gani balaa gani, yategemea mtu tena na wadhifa wake alionao. Laiti wangekuwa wanamjua maiti wakati ule namna anavyolalamika, laiti wangekuwa wanamsikia namna anavyolalama na namna anavyolia kwa yale ambayo wanayafanya watu, wangelizimia watu ardhini wote. Tukirejea katika safari ya mazishi ya yule aliyokuwa akijiita Malik al-Malik al-Mulk, Shah in Shah, alana tughadiru janazatu Shah Qasr Abidin. Sasa linaondoka jeneza, ndani yake mna maiti ya Shah kwenye jumba Qasr Abidin la Misri. Madha qala, yeye mwenyewe maiti amesema nini wakati ule, lakini watu hawasikii. Madha qala Shah, nini kasema Shah au maiti yoyote mwenye hilaki wakati ule usemaje? Kuambia watu, lakini watu hawasikii. Innahu yunadi, hakika alikuwa akipiga makelele, ya ahli ya abnai, enyi watu wangu, enyi wanangu, ya man akhadhtu amwalana, enyi mliochukua mali zetu mnazirithi, walabistum thiyabana, na mkachukua nguo zetu mzivae, wasakantum diyarana, na mkakaa katika majumba yetu ya fahari baada ya kufa sisi. Maiti anapiga kelele wakati ule anakwenda kuzikwa, anapiga makelele. La talabanna bikum dunya, isije ikakuchezeeni nyinyi dunia, kama laibat bina, kama ilivyotuchezea sisi. Imetuchezea dunia, imetuzunguka, imetudanganya, imetukhadaa. Na Mwenyezi Mungu zamani kawaambia watu, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Be careful. Hayajakuwa haya maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe za kudanganya, starehe za kuhadaa. Mtu aliyokuwa kaamka barabara akili yake asichezewe na dunia hii. La talabanna bikum dunya, isikuchezeeni kabisa dunia. Atumia nuni taukidi, nuni ya kutilia mkazo. La talabanna bikum dunya kama laibat bina, kama ambavyo imecheza kwetu sisi. Laqad jama'tu almala, anaendelea hakika mimi nimekusanya mali, min hillihi, kuanzia halali yake, wa haramihi, na sikujali nyingine za haramu, nimekusanya. Na mkusanyaji wakati huo anaona watu wote wajinga labda, na kumbe ana habari kuna watu wamemzidi kwa elimu, wamemzidi kwa umri, wamemzidi kwa kila kitu, na hawana. Mwenyezi Mungu hakuwapa mipango ya kupata duniani sana, lakini shaitani huwa amekaa pale kwenye moyo wa mtu, anapopata kitu hicho anaona watu wote wapumbavu. Utafika wakati awaambie watu, laqad jama'tu almala, mimi nimekusanya mali, min hillihi, kuanzia halali yake, wa haramihi, na haramu zake, wa taraktuhu lakum. Na tizama mambo yenyewe yalivyokwenda, na yote mali nimeiacha kwenu nyinyi, sikuchukua kitu mimi nendako akhira. Sasa nimekuja kunjwa, napelekwa pahala ugenini, sikuchukua kitu. Wataraktuhu lakum, nimeiacha kwenu nyinyi, tastamtiuna bihi, mnaistarehea, mnaitumia. Wasausalu anhu wahdi amama Allah, na mimi ninakwenda kuulizwa peke yangu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mali nimeituma ya halali, ya haramu wanaitumia wengine, na ninakwenda kuulizwa peke yangu. Shababuka fima ablaita, ujana wako uliharibu katika mambo gani? Wa umruka fima afnaita, na umri wako uliumalizia katika mambo gani?
Wa maluka, na mali yako, min aina iktasabta, vipi uliichuma, wa fima anfakta, na vipi uliitumia, wa ilmuka, na ilmu yako, madha sana'ta fihi, uliifanyia mambo gani? Wa sausalu anhu wahdi, na ninakwenda kuulizwa peke yangu mimi, amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama, siku ya kiyama. Innahu yunadi, basi maiti yoyote hivyo ndivyo atavyokuwa anatangaza, anapiga makelele, na huku watu juu wanamzika kwa heshima zote, matarumbeta ndani, magoma moto ndani, kitu gani ndani, mafluti ndani, madumba kumndani, kila kitu ndani. Ya ayyuhal muluk, kisha anawaambia wafalme wenziwe, enyi wafalme wenzangu, ya ayuha ruasau, enyi maraisi wenzangu, enyi wenye vyeo kama mimi, la talabanna bikum dunya, mwenzenu mna hali ngumu sasa huku, isikuchezeni na nyie dunia, kama laibat bina, kama ilivyotuchezea sisi. Wa indama hadarat Umar ibn al-Khattab alwafa, na wakati alipomhudhuria Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mauti, baada ya kupigwa kwa njia ya dhulma na Abu Lu'lu'a ambaye katumwa na Wafursi. Wafursi wana chuki naye Saidina Umar kubwa, kwa sababu yeye ndiyo aloimaliza na Abubakar, yeye ndiyo aloimaliza kabisa, akaiteka yote mpaka ufalme wa Kisra akauangusha, na akamvika Suraka ibn Malik vikuku vya Kisra. Akamwambia Mtume alikwambia kwamba wewe utavaa vikuku vya Kisra na leo nakuvika, vaa vikuku hivi. Mtume akasema hivi. Akatumwa Abu Lu'lu na Wafursi atie sumu katika jambia ambalo lina ncha huku na huku, katikati pana nafasi ndogo kukamata. Hata siku moja Saidina Umar aliliona jambia lile kwa Abu Lulu, akamwambia hii ya silaha namna gani? Akamwambia iko siku utaiona hii. Maana yake nini? Basi katika sala alfajiri, wakati amezama ndani ya swala, amempiga kwa ghafla, ikiwa imechovya sumu, sumu katili. Alipochukuliwa nyumbani baada ya kupata fahamu kidogo, kana ra'suhu sharifu ala wisadatin, kichwa chake Amirul Mu'minin huyu kilikuwa juu ya mto, kapangiwa mgonjwa mahututi taabani. Sasa hivi au halafu atamalizika. Suala lake la mwanzo lilikuwa Waislamu wameshamaliza kuswali alfajiri, maana kauawa katika swala, vipi swala iliendeleaje? Akaambiwa swali lile. Suala lake la pili lilikuwa nani alioniua mimi? Akaambiwa kafiri mmoja Abu Lulu. Akaambia alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kajalia alioniua mimi ni kafir, nashukuru jambo hilo. Basi kichwa chake kilikuwa kwenye mto. Faqala libnihi, akamwambia mwanawe Abdullah ibn Umar, ya Abdullah, Abdullah mwanangu, irfa'a ra'si, kiondoshe kichwa changu inda alwisada, kwenye huu mto, wadahu ala al-ardi, ukiweke ardhini chini kabisa kwenye sakafu. Hii ni saa nyingine sasa hivi, hii ni saa mbaya kwangu, hii ni saa ya woga, saa ya kutisha, saa ya kuaga dunia. Kiweke chini kwenye ardhi. Asa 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 Allahu, nategemea huenda Mwenyezi Mungu an yandhura ila rasi, akakitupia macho ya rehma kichwa changu, wa huwa ala al-ardhi, nacho kiko kwenye ardhi, nakata roho, fayarhamuni, akanionea huruma. Nani wanasema hivyo? Amiri al-Mu'minin huyo. Huyo ndiyo Mtume anasema daraba Allahu al-haqqa fi qalbi, Mwenyezi Mungu amepiga stempu ya haki ndani ya moyo wake Amiri al-Mu'minin huyo. Ukitaka kujua uadilifu msome yeye maisha yake, na ukitaka kujua uadilifu msome yeye maisha yake, ukitaka kujua haki msome yeye maisha yake. Basi huyo anasema kwamba kiondoe kitu chake katika mto kiweke chini, huenda Mwenyezi Mungu akanionea huruma akanirehemu. Hivi ndivyo ilivyokuwa, huku watu wanazika na matarumbeta na magasi na kila kitu. Laiti wangejua maiti wakati ule anasema nini. Wa ala masafati 3 kilometratin, na kwenye masafa yapatao kama kilomita 3 hivi kutoka Kasri Abidina mpaka pahala atapozikiwa huyo alikuwa akijiita Malik al-Mulk Shah. Wa ala muddatin, na kwenye muda istaghraqat 40 dakika, uliochukua kiasi cha dakika 40. Humila Shah, ikachukuliwa maiti ya Shah ila qabrin bil masjid, kwenye kaburi msikitini ndani. Anapewa nafasi ya kuzikwa kwenye msikiti. Waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an ad-dafni fi al-masajid, wakati ambapo amekataza Mtume katakata, kakataza Mtume moja kwa moja kuhusu kuzika maiti msikitini. Hii yote ni kuonyesha wazi kwamba yuko kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu kutokea katika uhai wake mpaka kwenye kukocho kwake mpaka kwenye mauti yake mpaka kwenye kuzikwa kwake. Lile jambo ambalo Mtume amelikataza ndilo alilofanyiwa. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye sana. Wakala, katika kukataza kwake Mtume kasema, laana Allahu al-yahuda wan-nasara, Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi na Manasara. Kuwalaani maana yake kuwafukuza katika rehema zake, kakataa moja kwa moja, ameghadhibika nao. Kwa nini? Ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wameyafanya makaburi ya mitume yao katika msikiti, wakawa na sala ndani yake, na wenyewe wanadhani kwamba ndio tabaruki vile. Na sote hivyo hivyo tunafanya mpaka miji ya Waislamu. Kuna miji mingine Mombasa, ukienda hapo kuna makaburi ya Jundani yanaitwa kaburi nani, basi ndani ya msikiti, na watu wanakwenda pale badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wanakwenda kutaka haja zao kwenye maiti yule, kwenye kaburi lile, na hakuna anaojua kwamba kweli kazi kwa mtu pale au kitu au limejengwa tu, hakuna anajua. Na hiyo ndio faida yake, maana mwisho wake itakuja watu waone cheo chake, alikuwa nani, alikuwa na mwisho wake ni kuabudiwa tu. Na ndio maana Mtume akakataza katazo lile la hikma maalum, ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Sababu ya kulaaniwa Mayahudi na Manasara, wameyachukua makaburi ya mitume yao wakayatia msikitini. Waqala, na akasema tena Mtume, laana Allahu zairati alqubur, Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wenye kuzuru makaburi, walmutakhidhina alaiha surur, na wenye kuyawashia taa juu yake makaburi hayo, walmasajid, na kuyajengea misikiti. Akija mtu akataka kutia hoja, hadithi zote akazikataa hizi, labda atakwenda kwenye Sura Al-Kahfi aseme kwamba mbona Mwenyezi Mungu amesema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Ashabul Kahfi wale habari zao walikuwa ni waumini sana, kwenye Qur'ani wasifiwa sana, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Halafu hatimaye qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Je, huone kama hapa Qur'ani inaashiria waziwazi kwamba kuna baadhi ya watu wema wazikiwe msikitini au makaburi yao yajengwe msikiti, watu wasali ndani yake? Itazame siyaki ya maneno yanavyokwenda, qala alladhina ghalabu ala amrihim, msimuliaji ni Mwenyezi Mungu anasema walitoa amri, walisema wale ambao limezidi jambo lao duniani, ndio wenye power, ndio wenye hatamu, ndio wenye mamlaka. Sio kwamba ni wahi wa Mwenyezi Mungu, sio kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwamba ni jambo lipendezalo. Watu tu waliopata amri wanasikilizwa, wanavyotaka ndio hivyo hivyo. Wamesema lanattakhidhanna alayhim masjida, hawa tutawekea msikiti sisi hawa. Wapi? Na hata kama ingelikuwa sivyo na ituchukulie kwamba imekuwa ndo ndivyo, basi huwezi kuichukulia mila au sunna ya huko nyuma ukamwacha Muhammad, na yeye ambaye anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimepelekewa utume, nimeinuliwa kuja kutimiza utukufu wa tabia na kuja kutimiza dini yote. Sasa sheria ni ya Muhammad na sio sheria ya nyuma. Laiti kama ingelikuwa ni right kule nyuma. Lakini hata hivyo, qala alladhina ghalabu ala amrihim, watu watakiuka hadithi zote hizi zote zote zile mbali.
Wa tilka mukhalifatun ukhra, na huko ni kwenda kinyume kwengine, fi shar'i llahi, ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Yajibu ala al-ummati an ta'lamaha, ni lazima umma wa Kiislamu ujue mambo yale kuwa ni kwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Yaqulu al-habibu li Ali ibn Abi Talib, kipenzi cha Mwenyezi Mungu anasema kumwambia ibn ammi yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ya Ali, ewe Ali, wakati ilipotekwa Makka na Waislamu, anamwambia la tadaa wathanan, usiwache sanamu lolote, illa tamastahu, isipokuwa umelivunja vunja. Wala tadaa qabran, na wala usiwache kaburi lolote ukilikuta Maka mushrifan, liko juu, limejengewa, limetukuka, liko juu, illa sawaitahu, isipokuwa umelisawazisha na ardhi sawa sawa. Hatta balagha min ihsasi lislami, yamekwenda mambo haya, umefikia Uislamu namna unavyohisi fi muamalati almauta, katika mambo yaliyohusiana na mauti na waliokufa. Anna almayita, Uislamu unasemaje? Maiti yakrahu, ye mwenyewe anachukia mno, ru'yata nnari ba'da wafati, kuona kitu moto baada ya kufa kwake. Yumai amjui tu, na kila kilichonasibiana na moto maiti anakiogopa mno. Sisi mpaka kukosha kwetu lazima maji ya moto, moto ya makali kabisa kwenda mwilini mwake. Bwana wewe, maiti kwenye kitu anachokichukia baada ya kufa kwake ni moto. Maana adhabu huko tena, thumma subbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim waljulud wa lahum maqami'u min hadid, watamiminiwa watu maji ya moto kichwani, na yakitoka kichwani yanakwenda moja kwa moja ukali wake, yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, yanakwenda kuteketeza, yanayayusha yaliyomo ndani ya matumbo na ngozi vile vile. Kwa hiyo maiti mambo ya moto moto yote hayawezi, anayachukia, hatufahamu tu. Yakrahu ru'yata an-nari ba'da wafatihi, maiti wa Kiislamu anachukia moto baada ya kufa kwake. Faman ash'ala naran, basi yoyote mwenye kuwasha moto fil qabri, kwenye kaburi, au man asraja sirajan, au mwenye kuwasha taa fil maqabiri, kwenye makaburi, afahamu fa innal mauta yataadhauna, maiti wote pale wanaudhika bidhali, kwa jambo hilo. Bal innahu laysa min almustahabbi, bali si katika jambo lenye kupendeza kabisa katika Uislamu. Inna min almakruhi shar'an, na vile vile katika jambo lichukizalo katika sheria ya Kiislamu, an tubna almaqabir, ni kujengwa makaburi bitubin dakhalat an-nar, kwa matofali ambayo moto umeingia kuyafanya matofali yale. Sheria ya Kiislamu imekataza. Fatubu al-ahmar, matofali mekundu yale, alladhi dakhalat an-nar, ambao moto umeingia kwenye kuyafanya matofali yale, yudhi al-mayit, yanamuudhi maiti, fi qabrihi, ndani ya kaburi lake, unampa dhiki kubwa mno. Isna'u al-qubura min at-tubi, yafanyeni makaburi katika udongo au katika matofali ambayo lam tadkhulu an-nar, moto haujagusa ndani yake. Ibnuha bilhijara, yajengeni matofali yake yale mnapomzika chini kule, kama hapana budi kwa mawe. Wala tabnuha bitubin dakhalat an-nar, na wala msijengee kwa matofali ambayo yamegusa moto. Lianna almayita yakrahu ru'yata an-nari, kwa sababu maiti anachukia mno kuona kitu moto katika kaburi lake. Wayataadha min at-tubi alladhi dakhalat an-nar, na anaudhika mno katika matofali ambayo yamegusa moto. Wa qabru rasul, na kaburi la mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sunia min at-tubi an-nay, limetengenezewa juu yake pale katika matofali ya nai, alladhi lam tadkhul an-nar, ambao moto kabisa hauingii. Waqad wudi'a fawqa al-qabri, na ikawekwa juu ya kaburi lake 12 qaliban, Mafinyango ya udongo 12, minatubi nai, katika udongo wa nai mlaini tepetepe, alladhi lam tadkhul an-nar abadan, ambao udongo huu hauingii moto milele. Limadha albid'u, kwa nini basi tena uzushi wenyewe ufanywe katika mambo ya mazishi, afanywe maiti? Limadha kullu hadhihi albid'a, zimehusu nini tena bid'a hizi kufanyia maiti? Limadha tutla almaqabir, kwa nini yanapakwa rangi makaburi, yanakuwa painted makaburi? Baada ya miezi 6, baada ya mwaka, anapelekwa mtu analipwa, anakwenda kufanya decoration, anapaka rangi makaburi. Innal islama naha, Uislamu umekataza an tubayyadha almaqabir, hata kupakwa chokaa makaburi kwa rangi nyeupe. Walimadha tusna'u min arrukhami, na kwa nini yanafanywa mpaka namna ya vigae vya mabul? Vigae vya mabul vitakwenda kuwekwa katika baadhi ya makaburi, utaona kawekewa vigae maalum. Vya nini vigae vile? Walqabru imma rawdatun min riyadhil janna, na kaburi imma itakuwa ni bustani moja katika bustani. Una wasiwasi wa nini? Kama mtu mwema kafika pahala pakubwa sana, nini vigae vile kwake yeye? Wa imma hufratun min hufari nari, ama itakuwa ni kichochoro kimojawapo katika vichochoro vya motoni. Kwa hivyo yeye haimuhusu kitu mambo yale, unazidi kumpa adhabu tu. Arrukhamu la yamnau aladhabu, vigae vile vya mabul haviwezi kumzuilia yeye adhabu. Arrukhamu laisa azilan min adhabillah, haiondoshi kabisa adhabu za Mwenyezi Mungu, pamba upendavyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna batsha rabbika la shadidun, hakika mateso ya Mola wako ni makali mno. Innahu huwa yubdiu wa yuidu, yeye ndo aloanzisha na ndo mwenye kurejesha. Wa huwa alghafuru alwaludu, naye ndo msamehevu mwenye mapenzi makubwa na viumbe vyake. Dhul arshi almajidu, yeye ni mwenye arshi tukufu. Fa'alun lima yuridu, na mwisho ni mtendaji wa lile analolitaka. Sasa wewe ukipamba pale kwa mambo kitu gani kuzi falana. Na hivi sasa tukiendelea na safari yetu ya maziko ya Shah, yuhmalu aljuthmanu, unachukuliwa mwili wake sasa wa maiti, ala aktafi thamaniyatin, juu ya mabega ya watu wanane, min rijali albahariya, katika watu wenye kazi ya navigation, wana maji ndio ilikuwa heshima. Watu kiasi cha wanane walikuwa heshima ya kuchukua mwili wa Shah kwenda kuulaza kwenye kaburi. Watu wana miamba yao, wana nyota zao mabegani, yaani anapewa heshima zote kuzikwa. Ila aina wapi anapelekwa, lakini hata kama analazwa na nani, wapi anakwenda? Lakini ila alqabr, kaburini anakwenda. Wa huna yataakharu aljamiu, na hapa kwenye kaburi ndio wanarejea nyumbani wote wakitaka wasitake, baada ya kumlaza mwenzao. Fala yastati'u makhluqun an yaisha ma'a ash-shaha saa, hawawezi tena viumbe au kiumbe yoyote kukaa pale akaishi pamoja na Shah ndani ya kaburi hata kwa saa moja, haiwezi kuchukua, si ndani ya kaburi wala nje ya kaburi, hawezi kukaa hata saa moja pale. Alkullu yataakhar, wote lazima warudi nyumbani. Washahu yanamu fi qabri. Sasa utafika wakati kiumbe aliokuwa akijiita Malikul Mulki, mfalme wa wafalme, analala ndani ya kaburi peke yake. Famadha qala lahu alqabru, je, sasa hivi kaburi lilimwambia nini Shah? Madha qala alqabru lishah, nini kaburi lilisema kumwambia Shah? Na hivyo ndivyo wanavyosema kaburi kumwambia mtu yoyote aliotakabari katika ardhi. Qala lahu ya Abdallah, nilimwambia ewe mja wa Mungu, jamaata dunya ami dunya jamaatka, je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Poteza wakati wako bure wewe. Tarakta dunia ami dunya tarakat, umeiwacha dunia huko au dunia imekuacha wewe? Istadadta lilmaniyati, Amil maniyatu ajalatka, umejiandaa na mauti au mauti yamekukusanya ghafla. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu wewe, kharajta min at-turabi, ulitoka wewe kutokana na udongo ukenda duniani, waudta ila turabi, na sasa umerejea tena udongoni. Kharajta min at-turabi bila dhanbin, ulitoka wewe wakati materiali yako ni ya udongo, umekwenda kwenye dunia huna dhambi hata moja, safi safi kabisa umekwenda. Lakini leo waudta ila turabi, umerejea kwenye udongo. Wa kulluka dhunubun, yote nafsi yako ni dhambi, mkono wako dhambi, mguu wako dhambi, kichwa chako dhambi, damu yako ndio kwa kishina duniani dhambi tupu, kila kitu, kila kitu makosa. Wa kulluka dhunub, na kila kitu chako ni dhambi. Wa yughlaqu alana alqabru almudlim, hapa sasa linafungwa kaburi lilojaa kiza kikubwa sana ndani yake. Wa kullu yarji'u min hunalika, watu wote sasa wanarejea kutoka hapo, ila hunaka, na wanakwenda majumbani mwao. Alkullu yarji'u, wote wanarejea. Washahu wahdahu, sasa shah amebaki peke yake, au maiti mwingine yote likabaki peke yake. Famadha qala rabbuka lishah, sasa Mola wako zamu yake na yeye anamwambia nini shah? Kaburi chamwambia vile, malaika alipokuwa anamkosha mwambia vile, sasa Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Qala Allahu ya abdi rajau, ye mja wangu, wamesharejea nyumbani waliokushindikiza, watarakuka, na wamekuacha peke yako, wa fi turabi dafanuka, na katika udongo ndo wamekuzika. Rajau watarakuka wa fi turabi dafanuka walau dhallu ma'aka ma nafa'uka, na hata kama wangebaki hapa wasingekunufaisha chochote. Walam yabqa laka illa ana, na hapa sasa hivi hakuna aliyobaki isipokuwa mimi na wewe, mimi na wewe. Wa ana alhayyu alladhi la amut, na mimi ndo yule uliokuwa yu hai asiyokufa, ndio mimi. Sasa mimi na wewe mja wangu. Wa min huna ila huna, tukitoka huko turejea tena hapa. Wama adraka ma huna, na nini kitakujulisha ufahamu hapa ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haya ni madrasa ambayo ameasisi Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa faida ya Waislamu. Wakikaa basi khairul kalami kalamullahi wa khairul hadi hadi Muhammadin. Katika majlisi kama haya watu maneno mazuri, maneno ya Mwenyezi Mungu bora kabisa kuzungumziana, na halafu uongozi bora ni uongozi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika madrasa haya mjumbe wa Mwenyezi Mungu kila mara akisema albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal ma shi'ta, basi fanya upendavyo, kama tadinu tudanu, kama utavyotenda ndivyo utavyolipwa. Wayakulu aidan, na pia mtume akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni watenda makosa, wa khairul khata'ina tawwabun, na wazuri wanaokosea ni wale ambao wanarejea haraka nyuma kutaka toba. Tafika hapa inshallah, darasa ifuatayo tutaendelea na maudhui hiyo inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa ana an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana.